Baadhi ya wakaazi wa eneo hilo wamesema kuwa hofu yao kwa nguzo hiyo ni kuanguka na kuleta athari kwa jamii na kukosa huduma ya umeme katika eneo hilo, kwani imekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu.
Msaada kutoka katika shirika la umeme kuja kuondolewa hii nguzo hapa kwa ajili ya usalama wa wananchi na watoto waishio katika maeneo haya.
Kukata mbio kuja kutengeneza watengenezi. Sisi tukija kutuangukia, wakaangalia kama nyumba ukianguka kuna watoto shoti, sisi tutaathirika wote, mabati mengine mabovu bwana. Sisi wengine moto ukijatoka hasara watatulipia.
Licha ya nguzo ya Bububu kuoza, ZBC ilishuhudia nguzo nyingine iliyokuwepo maeneo ya Garagara ikiungua moto kutokana na jaa lililokuwepo chini ya nguzo hiyo. Akielezea kadhia hiyo, mkazi wa eneo hilo amesema ni vyema shirika la umeme ZECO kuweka utaratibu maalum wa kuzipitia nguzo za umeme mara kwa mara ili kugundua zile zilizokuwa katika hali ya hatarishi.
Hii kwa kweli ni hatari sana, kwa sababu hii ni shati kubwa ya umeme, halafu isitoshe hapo wamekajaa, halafu kwenye jaa wamechoma moto kwenye chini ya hii nguzo. Unafikiri ikawaje ikaanguka hii hapa hii? Itakuwa ni hatari kwa watu wanaokaa hapa, kwa sababu hii haitoathiri serikali, hii itaathiri watu wa kijiji cha hapa.
ZBC ilifika shirika la umeme Saateni na kukutana na afisa uhusiano ndugu Salum Abdallah na kutoa ufafanuzi juu ya swala hilo.
Mimi kama mimi basi sina taarifa na sidhani, kwa sababu mimi najua nguzo, taarifa nyingi zinazoletwa pale za nguzo, basi sijasikia kama kuna nguzo ambayo mbovu. Unajua ukitaka kuambia usiwaambie kila mfanyakazi wa shirika la umeme. Kuna sehemu maalum na kila mfanyakazi anahusika zaidi na sehemu zake. Kwa hiyo ukitoa taarifa kwa hiyo namba ya simu uliotoa, basi wahusika wanapelekewa taarifa kila usiku au kila wakati kwenye kazi yao, lakini si kila mfanyakazi wa shirika kwamba anahusika na kazi fulani. Kwa hiyo jitahidini kutoa taarifa wananchi katika hii sehemu ambayo imehusika au kwa kufika katika kituo chetu cha mafundi.
Nikiripoti mimi mgeni Ali.